Za wananchi na michango wa hisani mbalimbali kwa kushirikiana na halmashauri. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge za Uhuru wa Kitaifa, lengo la mradi wa ujenzi wa zahanati ya Kenyamonta ni kuboresha upatikanaji wa huduma za afya katika jamii inayozungukwa. Miundombinu ya mradi huu ni pamoja na ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo kwa ajili ya huduma za afya uzazi na mtoto RCH, jengo kwa ajili ya huduma za kujifungua maternity, choo cha watumishi wateja, kichochea taka incinerator na shimo la kuhifadhia kondo placenta pit. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa zahanati unakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 181,717,180 na senti 68 mpaka kukamilika kwake. Mpaka sasa mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 111,718,520 kwa mchanganuo ufuatao: mchango wa wananchi milioni 11 na laki 3 ikiwa ni mchanga, mawe na kokoto, shilingi milioni 95,418,520 fedha kutoka kwa wahisani ambao ni NBC, BOT, TCB, NHC na TRA Tanga, na kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka halmashauri ya Serengeti. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utaleta manufaa makubwa kwa wakazi wa kijiji cha Kenyamonta chenye kaya 638 zenye wakazi 3020 na vijiji jirani, kuwapunguzia adha ya umbali mrefu wa kwenda kupata huduma za afya katika kituo cha afya Ilamba kilichopo umbali wa kilomita 9 na hivyo kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa wananchi wa wilaya ya Serengeti. Pia ujenzi umeweza kutoa ajira za muda kwa wakazi wa maeneo yanayozunguka mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake shupavu na nia ya dhati ya kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Pia tunapenda kuwashukuru wahisani wa maendeleo hususan kikundi cha Tukufanyie Nini Kenyamonta kiongozwa na Godfrey Nyaisa Simango ambaye ni mkurugenzi wa BRELA, wananchi, viongozi wa ngazi mbalimbali kwa michango yao, usimamizi na ufuatiliaji wa ujenzi wa mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taazima tunakuomba sasa ukague mradi na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi katika mradi wetu.
Mimi kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitaomba nizungumze mambo mawili. Jambo la kwanza, niendelee kuwaomba sana ndugu wananchi, endeleeni kuwa wavumilivu na wastahamilivu kwa maendeleo mbalimbali juu ya kuletewa ndani ya maeneo yenu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwenye azma ya kuwatumikia wananchi kwa kweli ametimiza wajibu wake, na nasema hayo kwa sababu hakuna ambaye alitaraji leo hii wana Kenyamonta hapa kuweza kupata zahanati yenye ubora na viwango vya hali ya juu kama hii ambayo tumejionea leo hii. Na nasema hivyo ndugu zangu nikiwa na ushuhuda ambao umenifanya niseme maneno hayo. Ndani humu ambamo nimeingia, nimekutana na huduma ambayo sikutarajia leo hii kama nitaiona, ikiwemo huduma ya kujifungulia kwa mama zetu na dada zetu wajawazito. Naomba pigeni makofi mengi sana. Huduma hii ndugu zangu ni huduma muhimu sana. Wadada zetu na mama zetu walikuwa wakipata shida hasa eneo hili la Kenyamonta, ni kwa sababu ya kufata huduma ya kujifungulia masafa yaliyo marefu sana, si zaidi ya kilomita 10 hadi 9 kwenda kufata zahanati nyingine iliyopo karibu ya eneo hili. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, kupitia ofisi ya halmashauri pamoja na wadau mbalimbali wa kimaendeleo, kwa kweli tunaendelea kujionea faraja ya ujenzi wa zahanati. Ombi langu kwenu ndugu zangu wananchi, endeleeni kulinda miundombinu ya sekta ya afya, endeleeni kuenzi na kuthamini haya ambayo tumefanyiwa leo hii. Leo hii historia ya kwamba wana kijiji cha Kenyamonta kwamba tulikuwa tuna changamoto ya huduma ya afya, kwa kweli muda sio mrefu inaenda kuondoka huduma hiyo, na mimi sina shaka ni kwa sababu ya Mwenge wa Uhuru kuweza kufika katika eneo hili. Mwenge wa Uhuru unapokwenda mahala popote pale, hakikisha mahala hapo tunaenda kuweka matumaini, tunaenda kuweka upendo mahala hapo, tunaenda kuweka heshima ya wananchi pamoja na serikali yao. Na leo hii tukiondoka hapa, kama ambavyo taarifa imesomwa na kama ambavyo mkuu wa wilaya alivyosema kwamba mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ameshaahidi kwenye hilo kwamba fedha ambazo zitaingizwa kwa awamu hii tunaenda kumalizia zahanati yetu, na wananchi msiwe na shaka na hilo na wasiwasi wa aina yoyote. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Kwa sababu serikali na viongozi wa Daktari Samia kwa kweli wanapoahidi wanatekeleza.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.